Haya, asante.
Haya, order, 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 order.
Haya, asanteni sana kwa majina, naitwa Alice kutoka Vihiga County.
Hey, we Mluya, peleka kuku huko.
Haya, asanteni. Asanteni sana kwa majina, naitwa Alice Zindori kutoka Vihiga County na niko hapa Jacaranda, bunge ya wananchi. Mimi ndio women rep wa hapa. Mimi yangu nataka kusema hivi. Kimbikimbi ako hapa anafanya tu hapa ati sijui Ruto, Ruto two term. Ruto nani? Kimbikimbi amesahau, yeye alikuwa anasema anaenda maandamano yenye ilikuwa ya Ruto. Ya kutoa Ruto, sijui Ruto nini. Saa hizi haina wana, saa hii ndio huyu ameruka. Kweli kweli wa Kenya kweli. Ai, mnaruka kweli. Mimi nataka niingie kwa mada hapa. Mimi yangu nataka niseme hivi. Sisi Sifuna, kama unanisikia mahali huko, nilikwambia tengeneza nini yako, wachana na hii ODM ya hao watu. Wachana na hii watu, hao watu watakuvunja tu bure. Wanataka ukufe mapema. Usichukue president saa hii. Sisi hatutaki kupoteza mtoto wetu saa hii. Sifuna, wachana na hao watu. Kama unaona imeshindikana, enda kwa Gachagua, enda mshikane na Gachagua.
Kuje Wiper.
Shikani na Gachagua, mkae kitu kimoja. Hao watu watakuua. Hao Wajaluo si watu wazuri. Hao Wajaluo si watu wazuri nakwambia. Unaona vile wanaongea? Unasikia vile Kimbikimbi hapa anaongea? Anasema kule kwa mlango yako, kule kwa mlango yako. Sasa mimi nakwambia hivi Sifuna, tengeneza chama yako. Wachana na hii chama ya ODM. Wawachie tu. Tengeneza chama yako. Ukitengeneza chama yako, utakosa hata watu wawili. Na wewe uko na watu. Wewe uko na watu, tengeneza chama yako. Na ingine ndio hii. Mwenye ameongea kwa Gachagua, sitaki mtu aongee kwa Gachagua saa hii. Huyu Gachagua ni baba yangu saa hii, wa kiroho yangu. Mwah. Gachagua ni roho yangu saa hii, mtu asishike Gachagua. Gachagua, shika Kalonzo. Shika Kalonzo, mtembee na yeye. Muonyeshe vile watu wanaenda. Unajua wewe umejua mambo ya hii kiti. Shika Kalonzo mkono, mahali unaenda usimuache. Na maana mnafanya kazi mzuri kimshika. Matusi itakukula, matusi itaandika kwa mgongo yako. Gachagua, shika Kalonzo, mfanye kazi kwa bidii. Kama wanapenda Ruto, kwa nini Ruto alienda huko ng'ambo na stima zikapotea? Wakaanza kumwimbia one time. Alienda huko alafu stima zikapotea. Kwa nini tuliona? Niliona. Stima ilipotea. Stima ilipotea. Kwa nini Ruto asifanye vitu vizuri? Tunaona hata stima ilimkataa. Stima ilimkataa. Angekuwa anafanya mazuri, stima ingepotea. Na mimi nasema hivi, Gachagua, shika Kalonzo, mtembee pamoja na watu wameenda Kisumu. Mjivinjari kabisa vizuri, mtu asiwatishe. Sisi ndio kusema huko Vihiga na Kisumu. Hakuna mtu mwenye atawatisha. Tear gas ndio nini? Si mshakula hapa tear gas mmezoea. Msiogope. Tuko.
Tuta. Kumbe wamekuwa fake. Tuta.
Ambapo
Haya, ngoja, ngoja.
Na usisonge songe. Usidance dance. Usidance dance kwa TV.
Asante sana. Kwa majina naitwa MC Miguna Miguna. Mimi mwanzo nina ambition ya kuwania kiti cha UMCA katika eneo ward la Miritini kule Mombasani.
Thank you.
Nataka niseme hivi. Jambo la kwanza, nataka nizungumzie swala la Mombasa la huyu bwana Jicho Pevu. Jicho Pevu ana uhuru wa kuwania kiti cha ugavana katika eneo kanda la Mombasa, maanake ni Mkenya kama sisi. Akipatiwa tiketi ya direct ticket, sioni ubaya. Na mimi mwanzo nashangaa kwamba wengine waja hapa kwa kukosoa kiongozi kama huyo. Swala la Mombasa ni eneo la ODM. Lakini jambo ambalo ningelipenda niwapashe ni kwamba hao Wakamba mnayosema kwamba ni wengi Mombasani, hao Wakamba kulikuwa.
Kulikuwa na mbunge mmoja tu ambaye aliweza kuchaguliwa kama mbunge wa Kisauni wakati mmoja ambaye alikuwa anaitwa Ali Menza Mbogo, na hivi sasa huyu bwana anaenda kuwania kiti cha ugavana katika eneo kanda la Mombasa. Kwa hivyo wale wenzangu ambao wanazungumza humu ndani ambao hawana ukweli wa kule, msije mkadanganya Wakenya. Kule Mombasani tunajua kwamba ni eneo la ODM. Lakini kuzungumza ule ukweli hivi sasa tunavyozungumza, yule ambaye atakayechaguliwa kama gavana wa Mombasa ni bwana ambaye aitwa Ali Menza Mbogo. Kwa maana yule bwana hivi sasa jamaa amevuma mbaya mbovu. Na wale wenzetu, ile siasa ya kule ni siasa ya Waarabu na Mijikenda. Kwa hivyo wale Mijikenda ambao sasa unakuta kwamba Ali Menza Mbogo ni Mdigo, na hivi sasa wale Mijikenda pia wamerevuka wakaona kwamba wao pia lazima waongoze kama katika eneo hilo. Kwa hivyo yule ambaye atakayeongoza kama gavana wa kule Mombasani is none other than Ali Menza Mbogo. Jambo la pili, mimi nataka niseme hivi. Sisi wote ni Wakenya. Katika chama cha ODM ina maana gani? Orange Democratic Movement. Maana ya democracy ni nini? Hii mambo ya kutishia viongozi wetu wa kuambia kina Sifuna, kina Babu Owino kwamba msije mkakanyaga Kisumu. Kwani wakati walikuwa wanaenda Mombasa, wakienda kule Kakamega hatukusikia hayo. Wakienda kule Kitengela hatukusikia hayo. Mbona hivi sasa mnaanza kutishia viongozi vijana ambao wana ambition kubadilisha nchi ya Kenya? Hao ni watu ambao okay, sikatai. Mimi kura yangu ni William Samoei Ruto na nitampa kura kama rais. Lakini baada ya uchaguzi ya 2027 mnafikiria vipi? Mnaona vipi? Lazima tuwe na mtu ambaye atatuelekeza pale mbele siku zijazo. Uchaguzi unaokuja ambao tutakuwa nao 2032. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye anapigania nchi, ambaye ana ambition ya kuwania kiti yoyote katika nchi ya Jamhuri ya Kenya, lazima apatiwe nafasi, lazima aruhusiwe kuwania kiti yoyote. Kwa hivyo katika eneo la Kisumu, Wajaluo wenzangu, nyinyi mwatumika vibaya tena sana. Yaani sisi Wajaka tuwapigana wenyewe kwa wenyewe. Leo hii Wajaka ndio wanatumika kule kupiga Wajaka wenzao. Ndugu zanguni, tusiwe hivyo. Tusiwe hivyo. Mfikirie sana. Munatumika vibaya na mimi nawaambia wenzangu. Wewe, mimi siwezi kubali kuwa ndugu yangu, mimi ni Mjaka. Jamaa.